Kwingineko, serikali imeongeza juhudi za kukabiliana na ukame kwa kuongeza misaada katika kaunti 23 ambazo kwa sasa zinakabiliwa na baa la njaa.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesema fedha zaidi zimetolewa kununua chakula na bidhaa nyingine muhimu kwa takriban Wakenya milioni 3.3 wanaohitaji msaada.
Kindiki pia ameelezea kuwa kuna mipango ya kuanzisha suluhisho la kudumu kwa tatizo la ukame la mara kwa mara katika kaunti zilizoathirika, ikiwa ni pamoja na mfumo wa maji na kuongeza aina za mimea na vyakula vinavyopandwa.
Wakenya milioni 3 kwa sasa wanakabiliwa na njaa humo nchini, huku kaunti za Lamu, Mandera na Turkana zikiathirika zaidi kutokana na mvua ambayo haikunyesha katika msimu wa mvua ya miezi ya Oktoba, Novemba, Disemba mwaka jana. Hivyo basi, serikali imeongeza juhudi za kukabiliana na ukame ili kuhakikisha Wakenya katika maeneo yaliyoathirika wanapata chakula cha kutosha na kuzuia vifo vinavyotokana na ukame.
Assure the people of Kenya that the government views the current situation as a serious situation, but at the same time assure the people of Kenya that we will not spare any resources to make sure that we don't lose human life.
Naibu Rais Kithure Kindiki aliyekuwa akizungumza katika makazi yake Karen baada ya kukutana na mawaziri, makatibu na viongozi wa mashirika husika, alisema kuwa serikali imeboresha mifumo ya usambazaji wa chakula ili kuhakikisha chakula na bidhaa nyingine muhimu zinapatikana kwa muda wote kupitia kuanzisha mpango wa usambazaji chakula.
We are taking a little long for the food to reach the population in their areas, and therefore we've directed that those teams be activated, and we are going to work through a better supply chain and last mile delivery program going forward.
Akitoa wito kwa wadau wa maendeleo kushirikiana katika juhudi za kupunguza athari za ukame, Kindiki alisema kuwa kuna mipango ya kudumu inayofanywa ili kupunguza tatizo la ukame la mara kwa mara katika kaunti ambazo huathirika.
Also making interventions for water tracking for livestock and for people, and we're going to request for that process also to be expedited.
Wakati huo huo, msimu wa mvua ya masika katika miezi ya Machi Mei utaanza hivi karibuni, huku kaunti zilizoko katika nyanda za juu magharibi mwa bonde la Ufa zikitarajiwa kupokea mvua kuanzia mwezi huu, huku mvua katika kaunti zingine zikitarajiwa kuanza mapema mwezi ujao. Opicho Chemtai, Darubini.